Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Harmonize bwana.
Konde Boy.
Jana naona alikuwa kwenye nani yake pale kwenye kampuni ambayo anafanya nao kazi, CRDB Bank.
CRDB.
Alikuwa ameenda na mpenzi wake bwana kidogo.
Yeah, niliona na kina Jembe ni Jembe.
Aisee, kumbe mwanamke bwana anampenda bwana Harmonize bwana.
Da, wanapendana, wanapendana.
Ha?
Yeah, wanapendana.
Au nguvu ya pesa. Wanaume tutafuta hela.
Inaweza kuwa ni nguvu ya pesa pia kwamba anachokitaka sivyo anakipata.
Lakini nguvu ya pesa pia imefanikisha kumkamata.
Yeah, kabisa.
Unajua unaweza kutumia nguvu ya pesa lakini usifanikishe kumkamata.
Siku hizi maneno si kitu. Maneno nakupenda, si wewe ndio kila kitu kwangu.
Lakini yani kuna wanawake bado hivyo pia.
Wa maneno. Yani siku hizi ndugu yangu ashaambiwa sana. Kwa hiyo kidogo ukienda na pesa, akija mtu mwenye maneno na pesa, yule mwenye maneno utabaki na maneno yako. Utaambiwa haya maneno kapeleke kahubirie watu.
Serious?
Lakini mimi hapana. Yaani sure, pesa sasa hivi ndugu yangu ipo mbele sana. Kwa hiyo unaongea story mbili sasa, okay, sasa unaje sasa nyumbani? Unaenda kwa una usafiri gani? Ah, sina, natembea tu. Ah, chukua elfu 20 utapanda. Yaani huyo ameniambia maneno mazuri pia na pesa amenipa. Alafu na wewe umempa tu, haya poa, tutakutana kesho. Mtoto watu anatembea kwa miguu, na wewe unatembea kwa miguu, unasema wapi na wapi ndugu yangu. Kwa siku hizi maneno na pesa ukiviunganisha pale, pale unapata kitu cha maana. Lakini kama ni maneno tu kwamba story tu story, hapana, hayadumu, hayafiki.
Harmonize bwana hapa akaposti picha 10. Alikuwa yeye pamoja na Kajala bwana.
Yep.
Wako pale CRDB Bank. Hapa naona akaja akasema kwamba it's a blessing working with number one bank, CRDB Bank. Ni kukaribisha tu katika kampeni mpya ya sim banking. Anasema kwamba huna haja ya kusumbuka, maliza kila kitu kwenye simu yako mkononi. Me and my friend Kajala we pulled up last night. Me and my friend Kajala we pulled up.
Kajala.
Sasa naona hapa huyu hapa anasema kwamba da, hizi picha si naombea mkopo kabisa CRDB Bank.
Hakuna tu picha za Harmonize. Kama naweza nikaenda kuombea mkopo na nikapewa pesa.
Lakini vile vile kuna video tofauti tofauti ambazo wameweza kuziposti wadaku bwana.
Yep.
Zikiwaonesha Harmonize, Konde Boy Mjeshi pamoja na Kajala. Naona hapa Malavidavi alikuwa kama yote bwana.
Ni hatari sana. Naona penzi jipya ni raha sana, watu wanakwambia Harmonize anakula burudani.
Nasema kwamba ila mapenzi bwana huwaga ni matamu sana. Asikwambie mtu kwamba ila mapenzi mapya bwana waga ni matamu sana, asikwambie mtu bwana.
Okay.
Anasema kwamba nani anataka tujaribu?
Penzi jipya.
Tujaribu tena?
Kwamba wajaribu, unajua mapenzi yakiwa mwanzo pale, of course waga ni ya moto yani. Mpaka unasema da, kweli hapa nimeokoa. Ile mwanzoni mwanzoni pale nini, ila mkishafikia watu mkachokana, sasa inakuwaga ni shubiri.
Ni manuno tu.
Hakuna makasiriko muda wote, hakuna kutabasamu nini nini bana, wewe nimechoka bana, wewe unanipigia simu muda kwa kila saa unanipigia simu, nimechoka mimi sitaki kuongea na simu. Ah, sasa jamani baby, baby nini bana, niache mimi nilale. Unajua zile. Hapo umeshaanza kuchokana, lakini kama mwanzoni mwanzoni kama sasa hivi mnaishi kwa burudani sana. Mapenzi ni burudani, mapenzi ni mrua.
Huyu hapa anasema kwamba tumeshawachoka bwana. Kiki tumezichoka.
Huyo ndo sasa ndio ambago na wivu.
Wivu eti.
Au mtu unawachokaje sasa yani?
Huyu hapa anasema kwamba ukiwa ndo unarudi Tanzania leo, unaona haya matukio unaweza ukajua Kajala ndo kaki nini kambikili Harmonize, kumbe kijana kasharuka na mapenzi sugu kibao. Huyu mwingine anasema kwamba Kajala anavyocheka utadhani hatomwacha Harmonize akiishiwa.
Kwa hao wanaungana kwamba wanaamini kwamba pale
Kwamba eti Kajala ameenda kwa Harmonize sababu ya pumza.
kwa sababu ya pesa, kwamba siku pesa ikiisha kwa Harmonize tutajua mengi, tutaona mengi zaidi. Huenda pia Harmonize anaweza asishiwe, si michongo cheki kama CRDB amemchonga na tiki tena mengine jana alikuwepo pale, kwa hiyo pesa inazidi inaingia kwenye account.
Lakini anaweza sishiwa sasa Harmonize.
Kwa hiyo mtu kama huyo sio wa kuishiwa leo bana, yule ana hela.
Sasa kwambia jamani, hawa watu wanapendezeana jamani, kwa sababu kwamba du, toka hii kapo imeanza mie naona sipendwi jamani.
Kwa hiyo anajikuta yuko tofauti na mpenzi wake. Kwamba licha ya kupambana mimi na mpenzi wangu, lakini Harmonize naona kama kanifunika sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani utadhani hawataachana maskini da.
Na tunaombea wasiachane kwa sababu sio vizuri pia, kwa unajua kuachana chana mapenzi bana sio poa.
Unaachanaje kwanza na mwenzako?
Sio poa kabisa, mnapotezeana, mnatoana kwenye njia.
Sasa kwamba hakuna mwanamke ambaye hapendi hizi raha, hakuna.
Yeyote. Popote.
Kwamba hakuna mwanamke?
Asiyependa hizo raha hizo burudani. Hapana. Sure. Sure kabisa. Sidhani kama mimi sipendi yani mabatabata sima ni nini, sipendi kabisa. Sidhani kama yupo. Na kama yupo basi hawafiki hata 50.
Kwa wanawake wote wanapenda bata.
Hakuna asiyependa yani masuala ya kutolewa out wote, yani wote. Sema tu ni nafasi.
Sasa kwamba kama umewachoka mbona kazi ndogo, unfollow tu. Sisi bado tunawataka tena sana.
Uendelee. Na picha picha kama yote.
Mwingine akaja akasema kwamba ila tuache utani jamani, Konde Boy amenawili sana hadi ameanza kupendeza sasa. Suni Bongo Movie wanamnyakua.
Sasa Bongo Movie si Kajala mwenyewe si Bongo Movie.
Manake si anaingia kule naye.
Kwa
Azima najua Bongo Movie ukiwa na muonekano tu tayari Bongo Movie.
mimi nikajua Bongo Movie, madada wa Bongo Movie watamnyakua. Kumbe Bongo Movie kama tunahitaji tukushirikishe kwenye movie yetu.
Wenda au Bongo Movie au ndo hivyo, au ndo hivyo kwamba
Nikajua mastaa wa Bongo Movie wale wa kike watapita naye muda sio mrefu.
wenda.
Wenda ni maana hiyo, eh?
Au wenda ataanza kushiriki kwenye Bongo Movie.
Ataanza kushiriki kwenye movie naye.
Kwa sababu mimi sasa hivi naona Bongo Movie bwana, yani sio tena nani tena, yani sasa hivi ukiwa na muonekano tu anaenda.
Sio kipaji kwamba huyu anafaa huyu. Hata kama kipa, hata kama uwezi, yani unaonekana hata kuongea ni changamoto, lakini muonekano tu ule kwepo. Twende kwenye movie.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Kajala anajiona na miaka 18 kumbe bibi.
Wivu tu unawasumbua vijana.
Mapenzi bwana yamrudisha mtu utotoni.
Sasa hivi ameshakuwa ameshanawili. Burudani sasa hivi.
Huyu mwingine sasa kwamba jamani, kwani watu wakipendana halafu wakiachana kuna maajabu gani? Kwani huyo Jackie kuachwa na Harmonize ndo wa kwanza? Tena Harmonize akiwa kwenye mahusiano anatulia kweli kweli.
Yuko vizuri. Harmonize sio mtu wa ku labda sasa hivi anaweza
Lakini hamna, sio mtu kurukaruka wakati yuko na Sara akamzalisha mwanamke mwingine.
akazalisha huko hivi Zuu
Alafu yuko na Mama Zuu tena, yuko na Sara, yuko na Sara tena anampenda Jackie na anampenda nani Kajala.
Kajala. Of course, kumbe ni wale wale tu mle mle.
Mule mule.
Kwamba ndo wanga sema kwamba haya mambo angekuwa anafanya Diamond hii, angekuwa anaonekana Diamond si wanawake si nini nini. Mwamba ni hatari, mwamba kwa
Na tena Kajala eti ndo akawa mpendwa na Diamond. Watu, unadhani umefika hapo? Hey, wewe subiri. Hey, unadhani hapo umefika?
tunamjua. Sisi Diamond tunamjua sisi, tushamzoea yani aga kaina mwanamke siku moja, yani akae sina mwanamke miaka miwili, hajawahi. Kumbe hapana. Watu wanabadilika. Yani sasa hivi naamini mwanamke, mimi naamini sasa hivi atakuja kutambulishwa na Diamond kwamba huyu ndo mke wangu au ndo mpenzi wangu, basi atakula bata jumla. Huyo anaweza kadumu kabisa. Sasa hivi ndio maana mwamba akaamua kutulia sasa hivi, yupo single single tu, anasema yupo single. Kwa siku akija akisema kwamba hapa anamtambulisha rasmi kwamba ndo mpenzi wangu mpya, basi na sio mwanamke atakuwa ameokota sasa alimasi yenyewe mchangani.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.